Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Mwalimu Khalifa Yazidi, mwalimu mkuu Sheikh Mustafa Memorial English Medium Primary School. Nipende kushukuru jopo la wanazuoni Hayatul Ulama ambao wametembelea siku ya leo. Wametufundisha vitu vingi sana, wamerejea kwa wanazuoni mbalimbali akiwemo Ibn Khaldun, Ibn Batuta, Ibn Hazm na wanazuoni wengine mbalimbali. Tumejifunza vitu mbalimbali ikiwa ni pamoja na sifa za mwalimu bora na mambo mengi. Binafsi niwashukuru sana kwamba nimekumbuka na nimegundua kwamba elimu ipo kwa Waislamu kupitia wanazuoni ambao walikuwa wakirejelewa katika muhadhara ambao umefanyika siku hii ya leo. Kwa hiyo nimefurahi na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie wanazuoni ambao wamekuja hapa kina Sheikh Yasin na Sheikh Kundecha siku nyingine, na nimeona kwamba elimu hii ni bora katika jamii yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Laila Swaib, ni mkazi wa Kayanga Kagululu. Nashukuru kwa Umoja wa Wanazuoni Tanzania kwa ujio wao. Tumenufaika na vitu vingi sana, tumejifunza vitu vingi sana, namna ya afya, lishe, tumejifunza mambo mengi sana, kanuni, jinsi ya kutunza fedha, akiba, kujiwekea. Kama mimi mwanamke nimejifunza vitu vingi sana, nashukuru sana kwa ujio wenu.
Naitwa Madam Rehema Kiondo, mwalimu wa Sayansi Katoro Islamic Seminary. Kwa kweli napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujaliwa na wageni kuja kututembelea na kutupa muhadhara na semina ambayo itatufanya tuendelee kuwa walimu bora na pia kuwa walezi bora, kama inavyosema kwamba ualimu ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Nimepata mafunzo mengi ikiwemo kuwa mwalimu ni baba wa dini, baba wa uchamungu, lakini pia ni kujua namna ya kuwaendea wanafunzi wangu pale ambapo nitakuwa nawafundisha, lakini pia namna ya wao kuwafanya kuwa wacha Mungu na kumtumikia Mwenyezi Mungu na kujua lengo lao la kuumbwa na pia kuwa vijana wazuri na vijana wema katika jamii zetu. Shukrani sana.
Tuwaombe sana, tuwaombe sana kwa hiki mlichotulisha insha Allah, panapo majaliwa ya Allah, mlichokipanda huku atujalie wote tukutane tukiwa wazima, muone kama tumekifanyia kazi insha Allah. Karibuni sana na asante kwa ujio wenu.